Tunawasalimu wapendwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni siku njema tena ambayo Bwana ametujalia tuweze kulisema neno lake na kumnena yeye. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kumshukuru Mungu na kumrudishia sifa na shukrani kwa kutuazima pumzi yake, na leo tumejikuta tuko tunapumua pumzi ya wazima. Kwa hiyo tunakwenda tena kukaribishana katika kipindi hiki ambacho Bwana ametuneemisha tena tuweze kuonekana. Karibuni tusikie maneno ya Mungu. Na tutakwenda kusoma neno ambalo linatuonyesha namna Mungu husema na watu wake. Maana kuna wengine ambao imani zao zinawaambia kwamba Mungu alisema zamani, lakini kwa sasa Mungu hasemi. Wengine wanaamini kwamba Mungu alisema na mitume na manabii zamani, lakini kwa sasa Mungu hasemi. Wengine wanaamini kwamba Mungu anasema, wengine wanaamini kwamba Mungu hasemi. Ni kama vile wanamkamata Mungu amezeheka. Na huku neno la Mungu linasema Mungu alivyokuwa yeye ni yule jana, leo na hata milele. Alivyotenda jana awali na ndivyo anavyotenda na leo na hata milele atazidi kutenda. Maana yeye hazeheki, maana yeye maanda yake haishagi, ili kwamba je kusema sorry, muda wa maanda yake umekwisha. Hapana, hayatakuwaga na hayakuwaga. Lakini wengine wanamchukua Mungu kawaida kama vile wanadamu wanavyowekewa kwenye maanda na zinaisha. Wengine wanaamini kwamba Mungu alisema zamani tu, lakini kwa sasa hasemi. Je, Mungu ni bubu? Mungu habadiliki wapendwa. Alivyokuwa jana, zamani, leo ndivyo alivyo na kesho na hata milele, kwa wale wanaomwamini. Hata Mungu hujifunua kwa wale wasiomwamini ili aonyeshe utukufu na ukubwa wake. Basi tutakwenda kusoma neno la Mungu tuangalie Mungu huzungumuza kwa njia gani. Mungu anasema kwa sauti, Mungu anasema kwa unabii, Mungu anasema kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono. Mungu husema kama anavyopenda kwa saini. Mungu anaweza kujitokeza akakuonyesha saini fulani na akakupatia tafsiri. Mungu huzungumuza kwa sauti. Mungu huzungumuza kwa kila namna anayoitaka yeye. Amen. Basi twende kuangalia Mungu huongea kwa wakati gani au kwa njia gani. Tutasoma kwanza njia moja ambayo Mungu aliongea hapo zamani na leo naongea kwa njia hiyo. Sijasema kwamba ni hii njia moja tu ndio Mungu anaongea. Hapana, Mungu anazungumza kupitia neno lake. Anaweza kupatia message kupitia neno lake, anaweza kupatia message kupitia ujumbe na unabii, na katika hali ya ndoto, vizio, maono, na kwa njia ya yoyote ile, na kwa sauti, kwa kujitokeza yeye mwenyewe au kwa kupitia malaika wake. Ana njia nyingi za kuongelesha mwanadamu. Tuangalie leo, tutasoma katika kitabu cha Ayubu. Tutasoma katika kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wake wa 14 mpaka 19. Ayubu sura 30 mstari wa 14 mpaka 19. Neno la Mungu linasema likituambia tuangalie maongezi Mungu anayoongelesha mwanadamu. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. 17.
Ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. 19 inasema, yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake, na kwa mashindano yaendeleayo daima mifupani mwake. Amen. Tumesoma neno la Mungu limetuambia na kutuonyesha namna Mungu huongea. Mungu huzungumza na mwanadamu. Mungu hujifunua kwa mwanadamu kupitia ndoto, kupitia maono ya usiku. Katika usingizi Mungu anaweza kuzungumza na mwanadamu. Kupitia usingizini Mungu aweza kuongea na mwanadamu. Kwa maono Mungu anaweza kuzungumza na mwanadamu ili kwamba aweze kukutahadharisha au aweze kukujulisha habari fulani au aweze kukuonyesha mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo hapa neno la Mungu limetuonyesha waziwazi kwamba Mungu hunena. Jamani, usiwe na imani potofu kwamba Mungu haneni. Mungu anaongea, hakika neno lake linasema hivyo kwamba Mungu hunena, anaweza kukuongelesha kwa ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ambayo yeye mwenyewe anaitaka. Mungu anaweza kukuongelesha ili kwamba akutahadharishe au akufunulie mambo yajayo yatakayokuwepo, au akufunulie namna waweza kutembea katika mapenzi yake, au kama umeenda nje ya mapenzi yake. Mungu anaweza kukufunulia ili kukukengeusha, ili kwamba kutahadharishe, ili kwamba kujulishe nafasi umesimama sio sahihi, ili upate kujirekebisha. Au Mungu anaweza kukutembelea, anakuonyesha kwamba hapa ambapo unasimama pako sahihi, endelesha hapo hapo, pako sahihi, hata kama watu wanakukejeli au watu wanakudhuru au watu wanakufitini au watu wanakuambia kwamba umemwacha Mungu, lakini Mungu anaweza kujitokeza na kuambia hapo ulipo ndipo palipo nafasi sahihi. Amen. Mungu huzungumuza. Aliweza kumtokea Yusufu katika ndoto. Hilo neno tunalijua namna linasema. Mungu akamwambia Yusufu, akamuonyesha katika ndoto namna atakavyokuwa kwa maisha ya baadaye. Wandugu zake hata mzazi watamuinamia. Akaona miganda imekuja kuinamia mganda wake, mwezi, jua na nyota, mambo kama hayo yamekuja kuinama mbele yake. Alafu wakagundua kwamba Mungu amesema jambo fulani. Kwako wewe ambaye hauamini kwamba Mungu hazungumuzi, hapa umepata mfano wenyewe uko wazi kwamba Mungu huzungumuza jamani, katika ndoto na kwa maono, hata kwa sauti yake. Lakini neno la Mungu tena vile vile linasema kwamba kuna ndoto ambazo zinakuja kwa ajili ya mchoko. Mwili unaweza kuchoka, yale ambayo ulishinda huko na tafakari unakuja kuyaona kwenye ndoto. Hiyo sio kwamba uyashikilie kwa umakini sana, maana hizo zimekuja ni ndoto za kutoka kwenye mawazo yako au kwenye uchovu wa mwili. Lakini waweza kumuuliza Mungu, je, Bwana ni wewe au sio? Ili usije ukashikilia kitu ambacho sio cha haki. Lakini usipitwe na gonga muhuri na kupiga stamp kwamba Mungu haongeagi. Mungu anaongeaga. Maana ndivyo neno la Mungu limetuambia katika kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wa 14, tuliposoma mstari wa 14 hadi 19. Amen. Kwa kusudi moja tu, asahihishe mwanadamu njia zake, ikiwa kama ni mbaya au ni nzuri. Mungu huongea katika ndoto, Mungu huongea katika maono. Aliwahi kumtokea mtumishi wake Samueli, akamwambia, akajitokeza kwa sauti akamwambia, Alafu hapa alitumia ni nini? Alitumia ni sauti. Kwa Yusufu alitumia ni ndoto. Hapa tumesoma ni kwa ndoto na maono. Alafu kwa Samueli Mungu akajitokeza kwa sauti na kumuita Samueli, Samueli, lakini alimuita Samueli lakini hakusema neno lolote. Ndipo Samueli alienda kwa Eli ambaye ni baba wa kiroho, ambaye alikuwa na baba wa imani, ambaye alikuwa anamulea. Amen. Akamwendea Eli akamwambia, baba unaniita? Eli akasema, mimi sijakuita mwanangu, nenda ukalale. Akaenda akalala mpaka wakati Mungu alipomfunulia kwamba ni sauti yake. Ndiyo nasema na kuzungumuza na Samueli. Ndipo Eli akamwambia, sasa utakaposikia mara tena sauti hii ikikuita, sema Bwana, mimi mtumishi wako niko hapa nasikia. Sema na mtumishi wako. Hapo tunaona sura ya kuona kwamba Mungu huzungumuza jamani. Mungu huzungumuza kwa kujitokeza kwa sauti. Mungu huzungumuza kwa kupitia ndoto. Mungu huzungumuza kupitia maono. Mungu huzungumuza kwa kila njia yoyote. Majumbe Mungu huongea kupitia ujumbe. Anaweza kukupatia ujumbe kwa njia ambayo wewe unakaa, anakupatia kama ni vizio, anakupatia strategy fulani, anakuonyesha, anakuongoza kwa mwongozo. Kuna wakati anakupatia mwongozo kiroho kabisa, unasikia kiroho unaongozwa, fanya hivi, nenda hivi, utafanya hivi, utafika hapa, utafanya na hivi. Mungu anatumika jinsi anavyotaka. Kwako wewe ambaye ulikuwa na confusion kwamba Mungu hazungumzagi, Mungu alizungumza zamani tu, na sasa Mungu anazungumza, maana yeye habadiliki. Alivyotumika zamani na ndivyo anavyotumika na sasa na mpaka milele, maana yeye hazeekagi, hazuiliwi na wakati na miaka na umri, wala hazuiliwi na majira na nyakati, maana Mungu ni wa nyakati zote. Kinachomzuia Mungu ni dhambi, ni dhambi za wanadamu. Halafu Bwana alimtokea mama yake ya Samsoni, alikuwa shambani. Halafu Bwana akamjia kwa njia ya nani? Kwa njia ya malaika na kumwambia kwamba utazaa mtoto hivi na hivi, utabeba mimba. Halafu yeye alimuona, yani visuele, yani alimuona wazi kwa wazi wazi kupitia njia ya malaika. Sasa amejivika hali ya umalaika. Halafu akamzungumzia jinsi atakavyochukua mimba na jinsi atakavyomtunza mtoto yule asije akamnyoa kichwani pake pasije pakapita wembe, kwa sababu yeye atakuwa ni mnaziri wa Mungu. Ndipo sasa hapa tunaona picha nzuri sana ya kutuelimisha kwamba Mungu huzungumza kwa aina yoyote ile anayoitaka kujifunua, kwa ajili ya kujifunua kwa mwanadamu, ili mwanadamu ajue Mungu yuko, ili mwanadamu aone kwamba kweli Mungu hakuzungumza zamani tu, na sasa iko anazungumzia manabii wake. Naweza kubelieve kwamba kwa zani kwamba nyakati hizi za mwisho kumekuwa tu manabii wa uongo wanafunuliwa vitu vya mandoto vya uongo uongo, lakini na zamani palikuwako wakina wale ambao ni wa Simeoni mchawi, naye alikuwa anafanya uaguzi, alikuwa anafanya vitu kama vile vya Mungu, lakini vilikuwa ni vya kishetani. Palikuwa yule mwanamke alikuwa anaagua, anasema kaenda nyuma ya kina Paulo akasema ninyi hakika ni watumishi wa Mungu, lakini Paulo akamkemea, akakemea yule pepo alikuwa anamfunulia yale mambo ndani yake ya yule mwanamke. Hapo sasa ndio maana inatubidi kama umebeba mambo ya Mungu, kama una vipaji vya Mungu, ujitakase, ubaki karibu na Mungu zaidi kuliko. Amen. Ili usijo ukaingiziwa emo vitu ambavyo vitakuchanganya na kwenda kuwadanganya watu wa Mungu. Amen, amen. Maana hata mama wa Yohana naye aliweza kuambiwa kupitia nani? Kupitia malaika wa Mungu, kupitia yule Mariamu, akamwambia kwamba umebarikiwa wewe katika wanawake wote. Hivyo Mariamu naye alitokewa na nani? Na malaika, akamletea ujumbe wazi kabisa, akamwambia. Hapo Mungu huongea. Hapo tunaamini kwamba na kujua kwamba Mungu huongea. Jamani, tuache kujiconfuse sisi wenyewe, tuache kuwa confused na mafundisho ya ulaghai na mafundisho ya uongo kwamba Mungu haongeagi. Mungu huongea, Na shetani naye anajibadili kuwa malaika wa nuru, lakini ni malaika wa giza. Sasa ukiwa kwa zamu vilivyo, utatambua hii ni sauti ya udanganyifu au hii ni sauti ya kweli. Amen. Ndio maana kama umebeba vyombo vya Mungu, inatupasa kukesha sana. Ati Mungu huongea katika ndoto kumtahadharisha mwanadamu, kumwambia mwanadamu yatakayokuweko na yajayo na yaliyopo, kumwambia mwanadamu jishike hivi, usitembee hivi, tembea hivi, kumwambia mwanadamu ambia wanadamu hivi na hivi. Alafu wakati Yusufu aliota ndoto ile ile njo ilikuwa jaribu yake kwa ndugu zake. Maana jaribu la mtu, sifa za mtu na ndilo jaribu lake. Hapo hapo mahali unatumika kwenye kazi hiyo hiyo ndipo jaribu linatokea. Hapo hapo mahali unasali ndipo jaribu lako lilipo, na ndipo baraka zako vile vile zilipo. Amen. Kumbe usivunjike moyo, usikimbie haraka, usikimbie, maana waweza kukimbia nafasi hiyo, kumbe ndipo palikuwa baraka zako. Amen. Amen, amen. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu hujitokeza kumpatia mwanadamu taarifa ya kwamba hii moja, mbili, tatu usahihishe, hii na hii uko sahihi. Lakini kuna wengine wanafanya mioyo yao kuwa migumu. Hapo ndipo Mungu sasa huja kwa mara ya pili kwamba ameshakia, kama vile Gideon naye Mungu alimpatia maono, naye Gideon akaweka vigezo pale mbele ya Mungu, akasema, Bwana, kama ni wewe umenituma Bwana, naomba na kusihi na kuomba ngozi hii ambayo nimeiweka hapa ikiwa imerowana, asubuhi nitakapoamuka nikutane imekauka. Akafanya hivyo kwa turu kadhaa, akarowanisha ngozi akaiweka nje, akampatia Mungu vigezo, nikutane imekauka. Akaweka pale ngozi ambayo imerowanishwa, akakutana imekauka. Hayo yote ni ma strategy ambayo watu wa Mungu huwa wanayafanya ikiwa kama wanaona hii message sijaielewa imetoka kwa Mungu au la, nisije nikadanganya, nisije nikafikisha message ambayo si sahihi. Huwa wanauliza, huwa tunauliza, je, Mungu hili unataka nilizungumuze au umenipatia nilinyamazie kwa muda fulani, utakuja kuniruhusu nilizungumuze? Kuna lile unaweza kufunuliwa na Mungu anakuambia huu muda sio sahihi. Maana Yohana naye kuna vile ambavyo amevipewa akavifunuliwa, lakini Mungu akamwambia Danieli, haya ambayo nimekufunulia huu muda sio sahihi kwa kuweza kuyazungumuza, utakuja kuyazungumuza kwa wakati fulani. Yohana akafunuliwa maneno mengine akayazungumuza, na mengine akaambiwa usiyazungumuze. Amen. Hivi ndivyo Mungu hufunua mambo, hutufunulia mambo ili kwamba tuweze kujua ni wapi tumesimama, ni wapi tunaelekea, ni wapi tuliko. Sasa Mungu anaweza kufunulia, atubu hii dhambi, usifanye hivi, uenende hivi. Wewe unashakia, labda tu ni mawazo. Mungu anakuja tena kwa mara ya pili. Ndivyo neno limetuambia. Mungu anakuja kwa mara ya pili kukuhakikishia sasa kwako, usipochukua uamuzi wa kufanya, basi Mungu hukamata nini mpangilio wa kufanya kwa ajili ya yale ambayo umeyaasi. Amen. Kwa sababu gani? Tukikumbuka namna neno la Mungu linasema, eti Mungu akamwambia Kaini, tazama dhambi imekuotea mlangoni kwako, ufanye nguvu, ufanye jitihada uishinde. Lakini Kaini akapuuzia, mwishowe akamuua ndugu yake. Amen. Sasa ukiwa mpuuzi, yoyote yanayosemwa, wanasemaga uongo, wanabii wa uongo, wana. Sasa ukague, maana neno la Mungu linatuambia kwamba tuweze kuangalia vizuri unabii, tuweze kupimanisha na Biblia. Amen. Tuweze kupimanisha unabii na Biblia namna inasema. Kiwa kama uko kando kando, ule unabii uko kando kando ya Biblia, uwe makini sana pale. Na shetani naye huwaza kuigiza na dokeza kaneno ka Biblia, lakini ni shetani. Lakini ukiongozwa na Roho wa Mungu, Utagundua Mungu, Roho wa Mungu atakugundulisha kile kitu kwamba sio sahihi. Maana neno la Mungu linatuambia tuuchunguze unabii. Tusiutweze lakini tuuchunguze. Amen. Hatutauchunguza kwa akili za kibinadamu. Ni kulipimanisha na neno la Mungu pamoja na uongozi wa Roho Mtakatifu. Maana Roho wa Mungu hawezi kutuambia uongo, lakini watu wanaweza wakatudanganya. Kumbe tuwe makini ili tusije tukadanganywa. Amen. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara mbili, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hakuweza kuona kwamba hiki kitu nikikamate na userious. Mungu ndipo nakamata sasa uamuzi. Amekutumia mjumbe, wewe unapuuzia. Amekuambia sahihisha njia zako, amekuambia usifanye hili, usitembee hivi, wewe unazidi tu kushupaza masikio yako, unafanya shingo yako ngumu. Unaona haya wote wanasemaga uongo, achana na walokole waongo, waongo wote, wote na waweka kwenye sake tu moja ya wa nabii wa uongo. Hapana, utaumia mwana wa Mungu. Lakini ukijua kwamba kweli Mungu huongea na shetani naye anajiigiza, lakini acha kwamba acha nichunguze huu unabii pamoja na kupima na neno la Mungu, nione je, ni ujumbe au ni unabii ulio sahihi au ni ujumbe uliochanganyikiwa. Mungu atusaidie sana. Pamoja na kumuomba Roho wa Mungu, kuna yale unaweza kusema kwamba huyu amechanganyikiwa, kumbe yuko sahihi. Maana neno la Mungu linatuambia ya kwamba atakaye mkufuru Roho wa Mungu hatasamehewa. Unaweza kusema haya ni mashetani yanawatumikisha haya, kumbe ni Roho wa Mungu wa kweli. Wewe ukakimbilia tu kusema kwamba ni mashetani, hapo ujue uko na problemu mbele za Mungu. Lakini Biblia tena haijatuambia kwamba tukubali kila unabii wote, hapana. Tusiende hovyo hovyo, maana tunaweza kudanganywa. Mungu wetu atusaidie sana, kwa sababu tunapoona namna Mungu anazungumza kwa kuweza kututahadharisha kutakuja vitu fulani, anataka turekebishe. Mungu anapotuambia jamaa, watoto wangu, angalieni siku zijazo patakuwa hivi, mjiandae, mjirekebishe matendo yenu. Hapo Mungu anataka tutengeneze njia zetu, tusahihishe matendo yetu. Lakini sasa akija kwa mara ya pili, akiona hatukuelewa wala hatukuamini, tumeshakia, ndipo Mungu hupiga hatua tena na kuja. Hawezi kuja kwa mara ya pili na wewe anaona ni umepinga tu na roho ngumu. Lakini Mungu ni mwenye huruma na ni mwenye pendo. Eti hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Naweza kuwa haukujali unabii, Mungu anapitia mtu mwingine au anapitia kwa sauti, anapitia kwa njia nyingine, kwa neno lake. Naweza kukupatia neno, kumbe anazungumza na wewe. Sasa kama haujali hapo, unaweza kuja kuumia na ulikuwa ulishaambiwa kama vile alivyoambiwa Kaini akapuuzia. Kumbe mwana wa Mungu naye nisikia, usipuuzie sauti ya Mungu inapokufikia. Usipuuzie Bwana anapokushauri. Usipuuzie Bwana anapokuonya. Usipuuzie, usifanye moyo wako mgumu unaposikia sauti ya Mungu. Lakini leo ninakusihi usikie sauti ya Mungu. Mungu anaposema nawe, kubali kufungua roho yako, upokee sauti kutoka kwa Mungu. Kubali kusikia mahusia ya Mungu. Sikia namna Mungu anakutahadharisha ili uweze kugeuka, umgeukie Mungu. Ikiwa kama ulikuwa kwenye njia mbaya, alafu Mungu akakupatia ndoto au ujumbe, usipuuzie, usifanye moyo mgumu, lakini fanya hatua, umtafute Mungu, umwambie Mungu, Baba, sielewi unazungumza na mimi namna gani hivi, sielewi. Na ikiwa kama umeelewa, usipuuzie na kutupilia mbali kwamba hawa nao wanachosha, wanataka tu kutulia pesa zetu, hawa nao wanataka kutulia muda wetu, hawa na, yaani yule aliyemtuma ndiyo uko napuuzia. Amen. Maana hautapokea neema kila wakati, neema sio ya kuchezewa. Mungu anaweza kujia mara moja, mara mbili, wewe unaonekana kama haujali tu, lakini hiyo sio sahihi. Bwana anapozungumza nawe, inakubidi usikilize sauti ya Mungu na kuifanyia kazi. Usipoifanyia kazi, Ndipo hapo mtu anajikuta amedumbukia kwenye shimo kama alilolidumbukia emo Kaini. Mungu alishamjia na anajifunua kwake, anamwambia, lakini anapuuzia, anaweka moyo mgumu. Inawezekana na wewe Mungu yuko na kutumia mijumbe. Inawezekana na wewe Mungu amekuambia neno kupitia ndoto, kupitia mtumishi wake, kupitia neno lake, kupitia njozi, kupitia maono, kupitia ndoto, lakini huko unafanya moyo mgumu, mimi siwezi kuacha, bado ningali kijana, siwezi kuacha njia zangu hizi. Lakini ujue kwamba uharibifu unapokuja hauangalii wewe ni kijana, wewe una umri mdogo, wala huyu ni mzee ndo anapaswa kuokoka. Okoka kwa wakati wowote ule, okoka kwa umri wako wote, okoka kwa umri wowote ule ulio nao. Sio kuokoka kimagendo, ni kuokoka unamaanisha. Amen. Sio kuokoka kwa kwenda kanisani na kurudi, kwenda kwenye dhehebu na kurudi. Kuokoka ni kuokoka kweli kweli, sio kwa maigizo, sio kwa kufurahisha baba na mama na wandugu, sio kwa kufurahisha pasta na kanisa na dhehebu lako. Okoka kinaganaga. Kuokoka ni kuachana na dhambi. Kuokoka ni kuachana na uovu. Kuokoka ni kuachana na njia mbaya. Kuokoka ni kuachana na ulimwengu huu. Kuokoka ni kuachana na tamaa za ulimwengu. Kuokoka ni kuachana na njia zilizo za giza. Kuokoka ni kuokoka unamaanisha kweli kweli, sio kwamba uwe na mguu moya kanisani, mwingine mguu kwenye dhambi. Sio kwamba kuokoka inamaanisha kwamba kwenda kwenye dini. Hapana, unaweza kuwa kwenye dini miaka 70, lakini wewe ni mpagani kabisa anayetimiza sharti zote za upagani. Kuokoka haijamaanisha kwenda kwenye kanisa wala kwenye dhehebu. Kuokoka ni kutengana na matendo mabaya. Kuokoka ni kutengana na njia mbovu. Kuokoka ni kuacha mabaya. Kuokoka ni kuacha dhambi kinaganaga. Amen. Amen, amen, amen. Huko ndiko kuokoka ambako Bwana anataka tuokoke sisi ambao tumejua kwamba tumepewa wokovu na Mwenyezi Mungu. Halafu Mungu anapotuongelesha wana wa Mungu, tuwe wepesi, tuwe tayari kumsikiliza. Tusiwe wa kushupaza shingo zetu, tusiwe wa kuwa na shingo ndefu. Amen. Kuna wakati unaweza kupata ndoto, unakutana kabisa ni matake. Usipuuzie hizo hatake, ziko kabisa forili, ziko kabisa kinaganaga. Simama ukemee, simama ujifunge kiunoni mwako ili upate kugombanisha, ili upate kupiganisha zile jaribu ambazo umezifunuliwa. Sio kwamba upuuzie kila kitu tu, sio kila kitu upuuzie na kupinga na kukataa. Hapana. Kwa hiyo jamani, tulitaka tushauriane kidogo kupitia neno la Mungu kwa kukengeushana na kujulishana kwamba Mungu huzungumuza wapendwa. Mungu huzungumuza kupitia ndoto, kupitia maono. Usiwe mbabe, usiwe mbishi. Usiwe mbishi mwana wa Mungu kwamba Mungu haongei. Tulishataja watu kadha wa kadha ambao Mungu aliwatokea akawaongelesha. Tulishasoma hata neno la Mungu linasema kwamba Mungu huongea mara moja. Naam, kuna wakati anaongea kwa mara ya pili ili akuokoe, ili anikomboe, ili atukomboe. Wakati ambapo gharika ilikuja, Mungu hakupita na imwaga gharika pale pale, alimufunulia mtumishi wake Nuhu kwamba ambia watu gharika inakuja. Watu wakapuuza, lakini Mungu akamwambia basi jenga safina. Ajenga safina kwa miaka mingi sana. Alipoijenga safina hakujenga amenyamaza kimya, alikuwa akiwaambia, lakini watu wakapuuzia. Kama hivi watu wako wanapuuzia kwa ulimwengu wa sasa. Mungu anatupatia mijumbe, Mungu anatuma mijumbe, lakini watu wanapuuzia, wanafungulia macho yao vile ambavyo vinafurahisha mili yao. Lakini leo ninakuja kushauri mwana wa Mungu, sauti ya Mungu unapoisikia, fanya hima ujipatanishe na Mungu. Fanya hima ujipatanishe na Mwenyezi Mungu. Fanya hima uisikie sauti ya Mungu na uifanyie kazi. Fanya hima uzingatie neno la Mungu na kulifanyia kazi, maana yuko muda ambao hautalisikia neno la Mungu. Maana unakuja muda ambao hautapokea mijumbe ambayo ulikuwa ukiipuuzia. Unakuja muda ambao hautalisikia hata sauti ya Mungu wala neno la Mungu. Lakini hii sauti, kwa sababu ingali inapazwa kwenye masikio yetu, kwenye masikio ya wengi, yatubidi tusikie na kurekebisha njia zetu mbaya.
Na hapo Bwana atatubariki, na hapo Bwana atatufungulia mbingu zake takatifu, nasi tutaitwa wana wa Mungu na tutakombolewa kwa wakati ambao ni mgumu unaojia ulimwengu. Bwana hatatusahau. Bwana alisema hataacha mwenye haki wala hatafedheheka mwenye haki, lakini atafedheheka yule ambaye alilipuuzia neno la Mungu. Basi neno hili libaki kwetu sisi sote, litusaidie, lituvike kiroho na kimwili, tujue namna ya kutembea katika kusikia sauti ya Mungu na kuitii na kuifanyia kazi, ili kwa wakati wa kiyama, ili kwa wakati wa urejeo wa Kristo, ili kwa wakati wa kimbunga kitakachopata ulimwengu tukaokolewe na Mwenyezi Mungu. Basi Mungu atubariki kwa neno hili, likae kwenu na kwangu. Amen.